Tell you my friends, our God is good and is good all the time. Hata wakati una moyo unavuja damu, bado yeye ni mwema. Na Yesu alisema msiogope kinachoua mwili, kisiue roho. Your God is good. Hata unapofukuzwa chuo, ikiwa ulikuwa mwaminifu, He is good. Ukifukuzwa nyumbani ni mwema bado. Chochote unachokifanya, yani ibilisi anatupata mpaka tuna lower down kwa sababu tumesahau Mungu ni mwema wakati ungapi? Wote. Hiyo ndiyo gia yake ya pili aliyoipenyeza kwa mwanadamu na akafanikiwa kukamata moyo. To doubt the word of God. That was the first step. The second, he led them to doubt God's goodness. Na ndiyo maana alichukua akamwambia mti, akauzumu ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akazoom out, ukaonekana unafaa kwa chakula, unatamanika kwa macho. Ndivyo Biblia inasema yule mwanamke alipoona ule mti watamanika kwa macho, wafaa kwa chakula, akatwaa matunda yake akala. Mstari wa 7, akampa na mume wake akala. Lakini ukienda kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9, kila mti alioumba katika bustani ya Eden ulikuwa unafaa kwa chakula, ulikuwa unatamanika kwa macho. Every tree in the garden of Eden.